Walisha wenye njaa, utukufu kwako Bwana, baraka umenipa ili nikuabudu Bwana. Yesu, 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 Yesu.
Bahari haikuwa kizuizi cha kutoka bara kuja visiwani. Leo ni siku ya pili ya kuonyesha upendo kwa watu wa Zanzibar. Jana tumetembelea vituo viwili vya watoto yatima. Cha kwanza ni Zaso, cha pili ni Maftuhi. Na leo tunaenda kutembelea kituo kingine kinachoitwa Fatima House. Endelea kuungana nasi na kufuatilia Power of God Family TV. Karibu.
Tofauti zetu katika hali zetu ndizo zinazoonyesha tumembeba nani ndani yetu. Tumebarikiwa kwa baraka kwa wengine, kama anavyosema mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kwamba waliokosa si kwamba ni wabaya au wana makosa na sisi ni wema kuliko wao, la hasha, bali Mungu ameruhusu hilo na ni kipimo kwetu katika yale aliyotubariki nayo.
Okay, watoto hamjambo. Yes, I'm very happy to see you and to be in this family. In our family, we believe in love, that God is love.
Katika familia yetu tunaamini katika upendo, kwamba Mungu ni pendo.
If you don't have love, you don't know God.
Usipokuwa na upendo, basi humjui Mungu.
There's no border in love.
Hakuna mipaka kwenye upendo.
In love, there's no Muslim.
Katika upendo hakuna Waislamu, katika upendo hakuna Ukristo, kwenye upendo hakuna Buddha, na katika upendo hakuna rangi.
In love, there's no Christian. In love, there's no Buddha. In love, there's no color. The pure color of love
Rangi halisi ya upendo ni nuru, ni nuru.
is light. Is light. There is no black or white.
Hakuna nyeupe au nyeusi, hakuna pinki au gold.
There is no pink or gold. Proving ourselves that we are children of God
Kujithibitisha wenyewe kwamba sisi ni watoto wa Mungu
is only when we love each other.
ni pale tu tunapopendana sisi kwa sisi na kuhudumiana sisi kwa sisi na kuthaminiana sisi kwa sisi, kwa sababu bila upendo hakuna umoja,
We care each other. We appreciate one another. Because without love, there is no unity. Because love is making us to be the true children of God.
kwa sababu upendo unatufanya kuwa watoto wa kweli wa Mungu.
Because if truly we are created by God,
Kwa sababu kama kweli tumeumbwa na Mungu,
the only thing that can prove us that we are created by God
kitu pekee cha kututhibitisha tumeumbwa na Mungu ni upendo, na sio tofauti na huo.
is love, not out of it. So I believe in love.
Kwa hiyo naamini katika upendo.
I've been traveling different places
Nimekuwa nikisafiri maeneo mbalimbali
to preach the message of love from different orphanage,
kuhubiri ujumbe wa upendo kwa vituo mbalimbali vya yatima, wajane, wazee na wahitaji.
widows, elders, and needs. And now by God's grace, we get a favor to come here in Zanzibar.
Na sasa kwa neema ya Mungu tumepata kibali cha kuja hapa Zanzibar.
It's the first time.
Ni mara ya kwanza.
Yesterday we visited almost 2 centers of orphanage.
Jana tulitembelea vituo kama viwili vya yatima.
Yeah, we had a very good time there.
Tulipata muda mzuri sana kule.
We sing together, we dance together.
Tuliimba pamoja na kucheza pamoja.
Because love is making us to be joyful.
Kwa sababu upendo unatufanya kuwa wenye furaha.
So every time when I meet with kind of this family,
Kwa hiyo kila wakati ninapokutana na familia ya namna kama hii, ninafurahi sana.
I'm very happy. So our message is there's no border in love.
Kwa hiyo ujumbe wetu, hakuna mipaka katika upendo.
There's no border.
Hakuna mpaka.
Because love is the color of God.
Kwa sababu upendo ndiyo rangi ya Mungu.
God don't have another color out of love.
Mungu hana rangi nyingine tofauti na upendo.
Love is the color of what? Of God.
Upendo ndiyo rangi ya Mungu.
And out of love, there is no God.
Na nje ya upendo hakuna Mungu.
So my dear family, the center of Fatima House, we love you so much.
Kwa hiyo familia yangu pendwa, Fatima House, tunawapenda sana, tunawapenda sana.
We love you so much. And we appreciate God for choosing the leaders of this Fatima House to give all of the leaders a pure heart
Na tunamshukuru Mungu kwa kuchagua viongozi wa nyumba hii ya Fatima, kwa kuwapatia viongozi wote mioyo iliyothabiti
to build kind of this beautiful and wonderful family.
kujenga familia nzuri hii na ya ajabu.
I know to take care of the kids, it is not easy.
Kuwahudumia watoto sio kitu rahisi, ni kazi ngumu,
It's not easy. It's a hard work. It takes a pure heart.
inahitaji moyo uliothabiti, Moyo thabiti.
The Pure heart. The pure heart is the heart that chooses to walk in love.
Na moyo thabiti ni ule uliochagua kutembea katika upendo.
Because without love, it's very hard to gather the people together.
Kwa sababu bila upendo ni vigumu sana kuwakusanya watu pamoja.
For me, I believe the prayer of my Lord Jesus Christ,
Kwa hiyo mimi naamini maombi ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, alisema kitu kimoja, na waombea
he said one thing: I'm praying for them. Let them have unity like the way we have.
wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
Let them love one another like the way we love one another.
Acha wao wapendane kama sisi tunavyopendana.
So meaning, love unite us
Kwa hiyo maana yake upendo unatuunganisha
is making us to be a beautiful children of God.
na kutufanya kuwa watoto wazuri wa Mungu.
So it's my prayer, may the Lord strengthen you leaders of this center of orphanage
Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba Bwana awatie nguvu ninyi viongozi wa kituo hichi cha Fatima House
to keep doing this work, a beautiful and a wonderful work.
kuendelea kufanya kazi hii, kazi nzuri na ya ajabu sana.
Us as the Power of God Family Ministry,
Sisi kama familia ya nguvu ya Mungu tunawapenda sana sana sana,
we love you so much, so much, so much. But we have a gift for you today.
lakini leo tuna zawadi kwa ajili yenu,
The beauty of the things of the studying.
vitu vizuri kwa ajili ya masomo.
So we are ready now to deliver it to you.
Kwa hiyo sasa tuko tayari ili tuwapatie.
Thank you so much.
You have done in my life, I cannot finish. I cannot finish. I cannot finish. If I can't say thank you.
Ni upendo pekee unaweza kuwa na jicho la ziada la kuona uhitaji wa mtu, na ndipo utakapopokea maagizo ya Yesu Kristo ya kuonyesha upendo kwake yeye aliyemhitaji. Kama huna upendo, hutaona wala kujali hali anayoipitia yeye aliye katika hali ya uhitaji.
I cannot finish. I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish.
We have no other words
Hatuna maneno mengine
more than this gift
zaidi ya zawadi hii.
We love you so much, and we believe we come back again official to have time with you.
Tunawapenda sana na tunaamini tutarudi tena tukiwa tumejipanga ili tupate muda zaidi na ninyi.
So we are very proud.
Kwa hiyo tunajionea fahari sana
And we keep putting you in prayer
na tutaendelea kuwaombea
so that God can strengthen you
ili kwamba Mungu awatie nguvu,
to keep having the pure heart to keep leading these people.
muendelee kuwa na mioyo iliyo thabiti kuendelea kuwaongoza watoto hao.
Okay, we love you so much.
Tunawapenda sana.
Amen.
Amen.
We love you. Yes. Thank you. We love you so much.
Tunamshukuru Yesu Kristo kwa kumpa moyo wa kutii baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Leo watoto wa Zanzibar wamepata tabasamu tena, wamepata upendo wa Yesu Kristo. Yote tunashukuru kwa sababu yalifanyika kwa neema yake. Endelea kufuatilia Power of God Family TV. Mazuri mengi yanakuja, hakuna mipaka kwenye upendo.
Love is not silent. Love is not sad. Love is action. If you have Jesus.
Nawashukuru sana Power of God kwa kuja kututembelea Zanzibar. Nimejifunza mambo mengi. Kwanza Mungu awabariki. Toka na pata fahamu yangu, yani ni mara ya kwanza kwa upendo huu kwa Zanzibar. Sijawahipo yani muona mtu wa Zanzibar akatufatanisha kama hivi, tukafanya jambo ambalo mmefanya nyie, jambo la upendo. Mungu awabariki sana, awaongezee pale mlipo.
Mlipopunguza, inshallah na kwa mje tena mtutembelee. Vituo vipo vingi, mahitaji yapo mingi
Love is action. If you love Jesus, love is not sound.
mingi. Karibuni sana.
Love is not say. Love is action. If you love Jesus, love is not sound. Love is not say. Love is action. If you love Jesus, love is not sound. Love is not say. Love is action. If you love Jesus, love is not sound. Love is not say. Love is action. If you love Jesus, love is not sound. Love is not say.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.